Na mbunge wa jimbo la Rungwe Saul Henry Amon ametoa mifuko 300 ya saruji kwa ajili ya ujenzi wa zahanati katika kata ya Lufingo, ikiwa ni kuunga mkono juhudi za wananchi katika kukabiliana na changamoto ya kutembea umbali mrefu kufuata huduma za afya. Aidha, wananchi hao wamekuwa wakitembea umbali wa kati ya kilomita 6 hadi 7 kufuata huduma za afya, hali ambayo imekuwa ikisababisha vifo kwa watoto na akina mama kujifungulia njiani.
Akikabidhi mifuko ya saruji kwa niaba ya mbunge wa jimbo la Rungwe Saul Henry Amon, katibu wa mbunge Ezekiel Mwalusamba anasema mbunge huyo ametembelea kata ya Lufingo na kuona juhudi za wananchi, hivyo naye kuamua kuungana nao kwa kuchangia mifuko 300 ya saruji, ambapo kuanzia amekabidhi mifuko 200, lakini pia ametoa shilingi 500,000 kwa kila shule kwenye kata hiyo kwa ajili ya kusaidia ujenzi wa vyoo vya kisasa.
Naamini labda kata hii imekuwa ni changamoto, imetustimulate kwamba wao katika kila kijiji, katika vijiji vinne vyote wameshaanza hili zoezi, na kama unavyoona nyuma yangu kwamba juhudi zote za mchanga mnaoona, mawe, tofari, zote hizo ni juhudi za wananchi. Kwa hiyo imemvutia hata mbunge alipopita katika maeneo haya akaona wananchi wameguswa na hilo tatizo. Sio kwamba wanafanya kwa kulazimishwa, lakini wana uhitaji wa kweli wa kuwa na zahanati.
Akina mama wa kata ya Lufingo wanasema adha wanazopata kutokana na huduma za afya kuwa mbali.
Tunaposhika mimba, yani kupanda pikipiki kutoka hapa kwenda mjini, mimba zetu zinaharibika njiani, watoto wanafia tumboni.
Siku ya kujifungua utakuta pikipiki hamna, mtu wa kupeleka zahanati kule mbali hamna. Sasa utakuta unatembea kwa miguu, unasumbuka, watoto umejifungulia njiani.
Tunamshukuru sana mbunge wetu aliyejitoa, na sisi wananchi tutakuwa pamoja naye na sisi tutachangia.
Afisa mtendaji wa kata ya Lufingo anasema kata yake ina changamoto nyingi, lakini akamshukuru mbunge kusaidia mifuko ya saruji na pia diwani wa kata hiyo, akisema wanatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inataka kila kijiji kuwa na zahanati na kila kata kuwa na kituo cha afya.
Unakuta wakati mwingine mama anasafiri mwendo mrefu zaidi ya kilomita 6 mpaka 7 kupata huduma hiyo.
Tunakadiria kwamba kwa kuwa tunaanza kwa mahali ambapo tunaanzia inaweza ikafikia shilingi 70.
Haya ni mawe na mchanga ambayo wananchi wameamua kujitolea kwa ajili ya kuanza ujenzi wa zahanati. Nikiripoti kutoka katika kijiji cha Itete, halmashauri ya wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.